Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote matatu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Elizabeth Michael au Lulu. Unaambiwa bana, Lulu ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutengeneza mwili wao, wameweza kutengeneza. Kuna watu wengi wanakuwa wanasema kwamba yeye pia akaenda kupunguza tumbo kwa sababu amejifungua, ana watoto wawili. Kwa hiyo wanaamini kwamba mwanamke akishakuwa ana uzao, ana watoto zaidi ya moja, tumbo huwa linakuwa kubwa. Lakini Lulu anakuwa anajaribu sana kujibu hawa watu kwamba yeye hajapungua eti kwa sababu kaenda kufanya SURGERY, eti kapungua tumbo lake kwa sababu eti kafanya SURGERY. Hapana, yeye anaamini amefanya diet, anasema hivi amefanya diet, lakini pia mazoezi hapa na pale na mkanda ndio umesaidia yeye kupungua tumbo lake kubwa. Lakini TEAM ZARI pia wao ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba pesa ndio imemfanya huyu mwanamke akapungua kwa namna hiyo. Maanake amejitahidi sana, akatafuta madaktari bingwa ambao wanaweza kupunguza minyamanyama yote ile, amepungua na sasa hivi amekuwa mdogo kweli kweli. Kwa ukiangalia picha ambazo ameweza kupost Elizabeth Michael kwenye page yake ya Instagram, alafu ukiangalia ukiambiwa kwamba huyu mtoto huyu binti ana watoto wawili, basi huwezi kuamini haraka haraka, unaweza kusema kwamba hapana bana, huyu hapa atakuwa hajazaa. Lakini ndio hivyo, ni kwa sababu ya pesa. Unaambiwa tafutani pesa. Ukiwa na pesa unaweza kuwa unavyotaka wewe, unaweza kujikondesha kwa sababu ya pesa, ukaamua kama bana, mimi nataka niwe na shape la namna hii. Kwa sababu ya pesa kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo pesa ndo kila kitu. TEAM ZARI wao wamekuja hapa wakaposti picha ya mwanadada Elizabeth Michael kwenye page yao ya Instagram. Na kuanza kusema kwamba huyu hapo kusema kwamba jameni, tutafuteni pesa. Jamani, tafuteni pesa ise. Yaani mwanamke amekuwa mrembo kweli kweli. Wasema ile shape ya pipa imeenda wapi tena jamani? Kweli tutafute pesa. Huyu mwanamke alikuwa na shape mbaya, sasa hivi amependeza kweli kweli. Kumbe pesa ni ya muhimu sana. Leo ndo nimeamini hivyo. Wasema ya alafu mama Shikana akasimamia sehemu huu, sio urefu wake. Angekuwa mguu ulipoishia ungekunjwa chini. Sema mpaka utumie akili ndio ujue Lulu kasimamia sehemu na kuchagua nguo ndefu usimjue. Mwanamke amependeza sana kwa kweli. Yaani sasa hivi amekuwa mzuri sana. Huwezi amini kama kweli ana watoto wawili. Anazidi kuwa mrembo kama ambavyo alivyokuwaga mwanzoni. Anazidi kupendeza jamani. Wasema huyu dada ni mdogo kuliko wadada wa Bongo, ila ana akili, utasema yeye ni mkubwa. Anawazidi akili wanawake wengi mastaa wa Tanzania, kina Wema Sepetu, kina Hamisa Mobetto na wengi wengi mastaa ambao ni wakubwa, kina Irene Uwoya, anawazidi mbali sana kwa akili. Kako smart sana aka binti, mimi nakakubali kweli kweli. Wasema kwamba sasa wampumzishe Zari, maana kama kutoa tumbo hajatoa yeye peke yake. Tanzania wako kibao, ila kucha kutwa, sijui mwili feki, sijui nini jamani, huku watu wanaenda kila siku. Wamwache jamani Zari, waongelee na hawa kina Elizabeth Michael, maana pia na wao wamepunguza matumbo yao. Wamwache Zari the Boss Lady. Wasema kweli Mange alisema India kumeendwa, ulikuwa kama kamtungi fulani hivi. Sasa nimeamini kabisa Elizabeth Michael na yeye pia kaenda kufanya SURGERY, maana ulikuwa na mwili mbaya, sasa hivi umependeza kweli kweli, sasa hivi umependeza sana. Mwanzoni ulikuwa ni wahovyo. Kwa hiyo wanaamini kwamba alichokisema mwanadada Mange Kimambi kwamba huyu dada kaenda kufanya SURGERY, basi wanasema kwamba ni ukweli, maana mwanzoni hukuwa hivi, ulikuwa na shape lakini shape yako ilikuwa haieleweki. Unasema kwamba umependeza kweli kweli. Wanasema kwamba du, maamuzi ni yetu sasa, tufie gym, tunywe dawa za kualisha au twende zetu India. Ila wamenoga kweli kweli, umependeza. Nyie hivi majani na kunywa humu ndani ni kazi bure. Nitafute tu hela nikapunguze huu mwili, maana mwili mkubwa kama pipa. Mama G kapendeza jamani, tuacheni longolongo. Wasema Mama G wangu mimi, umependeza, umewaka kweli kweli. Shape lako sasa hivi limekuwa oji kabisa. Yaani umekuwa maridadi, umekuwa maridadi mara mbili. Wasema kwamba jamani, ukiwa na pesa unaweza kuwa unavyotaka. Elizabeth Michael alikuwa na mwili mkubwa, alikuwa hata apendezi kabisa, lakini sasa hivi ona alivyokuwa jamani.
Yaani nimeamini alichokisema Mange Kimambi ni ukweli. Huyu dada kaenda India pia. Huyu dada kaenda India kupunguza minyamanyama. Wasi kwamba it's time sasa wamwache mwanadada Zari the Boss Lady sasa kuwa wanamsema, maana wao pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya SURGERY alafu wanakaa kumzungumzia tu Zari kila kukicha. Zari, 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 Zari. Zari jamani, mpumzisheni, waongeleeni na hawa ndugu zenu hawa mastaa wa Bongo ambao pia wanafanya SURGERY halafu hamtaki kuwazungumzia. Sio vizuri, kila siku ni mtu yule yule tu Zari the Boss Lady. Kwamba lakini Elizabeth Michael na Zari the Boss Lady waga ni marafiki sana tu. Yani Zari ni miongoni mwa watu ambao huwa anamkubali sana Elizabeth Michael, lakini Elizabeth Michael huwa anamkubali sana Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hawana bifu, hawana chochote ambacho naweza kusema kwamba hawa watu hawapatani, hapana. Wasi kwamba toka mtandaoni urudi nyumbani, huwezi kuiacha familia yako kwenye mikono ya mlevi mpenda Kesto Right. Nyumba yako inawaka moto na ndani kuna mume wako na watoto wako, huwezi kuyakimbia matatizo yatakufuata ulipo. Na sasa wewe ni mama Francis, haupo kwenye mateso, unamtesa Francis. Elizabeth Michael. Sijui kamaanisha nini huyu mwamba, sijaelewa. Wasema kwa kweli kuzeeka na kitambi ni maamuzi yako. Siendi gym wala wapi, naombeni namba za dokta na mimi niende huko nikapunguze hili tumbo nililonalo. Maana Elizabeth Michael kapendeza kwelikweli. Elizabeth Michael kawaka sana, alikuwa na tumbo kubwa, sasa hivi kapendeza, kawa mpya kabisa, yani kama vile hajawahi kuingia leba. Jamani, pesa hii tuitafuteni kwa nguvu zote, maana bila pesa huwezi kuwa unavyotaka kuwa wewe. Unasema kwamba da amependeza, lakini jamani kamependeza, kamedamshi kwelikweli akabinti. Hakakuwa hivi mwanzoni, alikuwa na mwili mbaya, ulikuwa kama vile kifuko, lakini sasa hivi naona kila mmoja anautamani mwili wa huyu dada, maana amependeza kwelikweli. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani baada ya TEAM ZARI kuwa wameposti hiyo picha ya mwanadada Elizabeth Michael wakisema kwamba jamani, tutafuteni pesa, maana pesa ndio inakufanya unakuwa vile ambavyo wewe unataka kuwa. Mwanamke kapendeza, amenyoka kwelikweli, amekuwa safi safi. Mambo ni moto, mambo ni fire. Weka comment hapo chini sipo nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba sana kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tutapita nazo kila wakati kwenye baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Ciao. Sasa kuna comments.